Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufanyia wepesi wa safari ya kufika katika maeneo haya ya Kilwa, na kwa kweli huku tumekutana na mambo mengi na maajabu mengi kusema kweli, ambayo Muislamu kama atayazingatia itakuwa ni sababu ya kukuza imani yake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwepo wake na nguvu zake. Kuna mambo takriban matatu baina ya mambo mengi ambayo nimeyashuhudia huku pamoja na wenzangu ambao tumekuja safari hii. Haya nimependa nikugusieni ndugu zangu wa Kiislamu ili iwe ni sababu ya kukuza imani zetu kwa alama mbalimbali alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi hii. Hapa tupo maeneo ya ufukwe za bahari kama unavyoona nyuma yangu huku. Hili ni eneo la fukwe za bahari hili, na huku nyuma yangu unaona ile ni mikoko ya bahari, ile miti ya baharini. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo nataka nikuonyeshe hapa na mengine nikuhadithie ili upate ufaidike kama nilivyofaidika mimi kwa kiasi kidogo au kiasi kikubwa cha kuikuza imani juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi ni kwamba mambo matatu ambayo nataka nikugusie ili ufaidike kama nilivyofaidika mimi. Jambo la kwanza ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kupatikana chumvi. Hii chumvi ambayo inaitwa salt kwa lugha ya Kizungu na kwa lugha yetu ya Kiarabu tunaita milh. Chumvi vipi inapatikana? Sisi tumekuja kushuhudia leo, maanake huwa tunanunua tu madukani na kutumia majumbani, lakini tulivyokuja huku tumeona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa fundi na maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuyaona ikiwa umekaa pahala pamoja, mpaka utembee ndiyo utayaona mambo haya. Na tumekuja kuthibitisha ile kauli ya Allah aliposema, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha. Hivi kwa nini hawa hawatembei katika ardhi wakapata kuona, wakapata kuwa na mioyo ambayo inafahamu, wakafahamu kupitia mioyo hiyo, au masikio wakapata kusikia kwa kupitia mioyo hiyo. Wallahi, ukitembea moyo unakunjuka na unapata kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala biayatihi wa makhluqatihi, kwa kupitia alama zake mbalimbali, al-ayatul kauniyya, kadhalika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ni namna gani nitakuonyesha chumvi. Nyuma yangu naona hapa, nitakuja baadaye kwa karibu utaona nyuma yangu hapa kuna haya kama mavyumba vyumba fulani, madraft draft fulani. Haya ndio madubwana ambayo watu wa huku wanatengenezea chumvi. Lakini jambo la pili, nimepata stori za kuchekesha chekesha, lakini zinahusiana na dini, na hizi ni katika itikadi za watu wa huku wa Kilwa ambazo zinafurahisha furahisha, lakini ndani yake zinahuzunisha kwa sababu ni itikadi ambazo hazina misingi, na hizi nazo nitakuonyesha insha Allah athari zake, yani mambo ambayo wao wanajenga itikadi kwa kupitia athari hizo. Kuna vitu wao wanaviona huku, kwa hivyo hivyo vitu ndivyo wanavijengea itikadi, na sisi tumeonyeshwa alhamdulillah, tumefurahi kwa kuviona, lakini hatuviitakidi kwa sababu dini yetu tulivyoisoma inatuonyesha kwamba ni itikadi ambazo hazina mashiko. Kwa hivyo insha Allah baadaye kidogo nitakuonyesha namna gani chumvi inavyotengenezeka na kupatikana katika ardhi hii ya Kilwa. Wajazakumullahu khaira. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kama nilivyokuambia kwamba muda si mrefu nitakuonyesha insha Allah vipi hii chumvi inalimwa. Watu wa huku wanasema haya unayoyaona hapa tulipo, manake tupo kati na kati ya shamba la chumvi. Sisi tumezoea kwamba shamba ni lile ambalo lina miti na matunda. Huku mjini sisi tunaita hilo ni shamba, lakini huku pia hili linaitwa ni shamba la chumvi. Kwa hivyo nikupe faida kidogo kama ambavyo tumepewa sisi. Pengine na wewe ulikuwa unajiuliza kama ambavyo najiuliza mimi, hii chumvi hasa inapatikana vipi hii chumvi hii?
Tulipokuja huku walillahi alhamd tukapata faida na Allah ametupa ujuzi. Chumvi inapatikana vipi? Ndugu yangu, hapa unapoona hapa, nadhani unaona kama kuna maboksi boksi hivi, kule kuna maji, hapa pana maji, kule pana maji. Hii inafanywa makusudi, usifikirie kwamba ni jambo ambalo limetokezea bahati mbaya. Hili shamba wanasema linatengenezwa maboksi haya makusudi ili kuhifadhi haya maji. Na haya maji unayoyaona hapa kila moja yana maana yake. Haya kwanza nataka ufahamu ndugu yangu, haya ni maji ya bahari haya. Usije ukafikiria ni maji mengine yoyote. Hapa tulipo nimekwambia tupo katika fukwe za bahari. Kwa hivyo haya ni maji ya bahari yanafungiwa humu. Katika kila boksi yanatakiwa yafikie katika nyuzi joto fulani. Wenyewe watu wa hapa tunawasikia wanaita point. Yafikie katika pointi fulani. Kwa hivyo pengine haya unayoyaona hapa yana pointi 15, 16. Yanatolewa hapa, yataingizwa pahala ambapo yanatakiwa ya kuwepo, yaingie kwenye pointi 17, 18 mpaka anafikia katika pointi 23. Yakifikia katika pointi 23 maanake ndo anaanza kudondosha chumvi, inaanza kufanyika ile chumvi. Kwa hivyo haya unaona huu weupe huu, ile ndio chumvi ile. Kwa haya maji yaliyomo humu tayari kila masaa yanavyoelekea mbele na kupigwa na jua, maanake hapa ndo inafanyika chumvi. Huu weupe huu, hii ndio chumvi. Nitaishika kwa mkono hapa, utaiona baadaye kidogo, lakini nakupa ilmu kwanza uelewe ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yanapofikia katika grade ya 23, wenyewe wanaita pointi hapa. Basi pointi ile 23 maji yanatolewa. Kama tujalie haya hapa, haya yashafikia pointi 23. Kwa hivyo leo au kesho yatatolewa hapa, yataingizwa humu ili yafanyike chumvi pamoja na haya yaliyomo humu, ili chumvi iwe nyingi. Kwa hivyo hebu kidogo sasa tuishike, tuione hii chumvi ipo vipi. Nadhani unaiona hapa hii iliyomo humu kando kando humu pembeni pembeni, hii yote ni chumvi. Unaiona hii? Hii ni chumvi. Nadhani unaiona vizuri. Ngoja nikae hivi uione. Hii hapa ni chumvi na hili ni jiwe, hili limekaa kama jiwe. Hii ni chumvi yote hii. Lakini ukija huku pembeni pembeni utaona iko namna fulani hivi, ile chumvi ya unga ambayo tunanunua sisi madukani ile, utaiona hapa. Itizame vizuri hii hapa, hii ni chumvi ya unga hii. Hii ni chumvi ya unga. Unaiona hii? Hii hapa ni chumvi ya unga hii. Haya ni maji ya bahari ndugu yangu Muislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajalia, inafikia wakati inageuka hivi. Kwa hivyo hii unaiona kati na kati pale weupe ule ni weupe, na hiyo ishakuwa chumvi ya jiwe, na kile ikipigwa na jua hapo manake inaendelea kufanya jiwe, na kile jiwe hilo linavyokuwa kali ndio chumvi inakuwa vizuri. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba maji yanadhibitiwa katika haya maboksi yake, na kila yanavyopanda gredi zake zile joto linavyopanda yanatolewa, yanaingizwa katika pahala pengine ili yafikie katika nyuzi joto ambazo zina vigezo vya kutengenezea chumvi. Na huu ni katika utaalamu wa Allah na ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amewapa viumbe wake. Naam. Hapa ambapo unapaona, unaona hii mijiwe mitatu hii, hapa ndipo pahala ambapo watu wa huku wanaitakidi kwamba huyu bwana ambaye anaitwa Uj ibn Unuq ndio pahala ambapo alikuwa anapika chakula chake hapa. Yaani hili ni jiko la Mafia. Nadhani jiko la Mafia watu wa Swahili wanajua ni ile jiko la mawe matatu. Kwa hivyo anakuwa anakaa hapa na msufuria wake mkubwa, alafu baada ya hapo huwa anapika chakula chake. Kwa hivyo itikadi hii watu wa huku wanayo, na tunavyoambiwa na wenyeji wetu kwamba mtu yeyote utakayemuuliza kuhusiana na story ya Uj ibn Unuq na kupika kwake, na nasikia huku mbele kule ndo kuna pahala kuna mwiko, huo mwiko wake walikuwa wakitumia kwa ajili ya mapishi yake, na huku nyuma tulikotoka huku kuna pahala sijui kuna kiti chake alichokuwa akikalia. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba itikadi hii ipo na ni itikadi endelevu ambayo inarithishwa kwa kizazi baada ya kizazi ambacho kinabadilika hapa. Sasa Uj bin Unuq huyu insha Allahu taala, stori yake tutapeana kwa ufupi baada ya muda mchache insha Allahu taala.
Kama nilivyokuambia, nitakuelezea kidogo historia ya huyo Uj ibn Unuq ambaye tumeona pale lile mafia lake ambalo jiko ambalo watu wa huku wanaitakidi kwamba yeye ndo anapikia jiko lile. Wanasema kwamba imeelezwa katika vitabu, lakini historia hii natoa tanbihi kwamba sisi hatuiamini kwa sababu sio historia ya kweli na ni katika visa ambavyo vimetungwa tungwa na baadhi ya watu, na kama anavyoeleza Ibn al-Qayyim rahimahullah ni katika mambo ambayo wanatumia watu kubatilisha ujumbe wa manabii wa Allah tabaraka wa taala. Kwa historia hii inasemwa kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Uj ibn Unuq ambaye ni mrefu kuliko viumbe wote, kiasi cha kwamba mtu huyu kama anataka kuchoma mbuzi, labda mnyama kamkamata anataka kumchoma, basi anamchukua, ananyosha mkono wake juu, lile kono lake linakaribia kwenye jua, basi yule mnyama anawiva, baadaye anakula. Na wanasema mtu huyu wakati Nabii Nuh alayhi salatu wasalam anawatahadharisha watu kutokana na mafuriko kuzama, yeye akamwambia Nabii Nuh, usinitishe bwana na hayo mafuriko yako, kwa sababu ya urefu wake. Maana ile bahari wanasema alipokuja mafuriko ilikuwa inamfika kwenye miguu tu, hata kwenye magoti haijafika kwa ule urefu wake. Kwa hivyo watu wote wakazama, yeye hakuzama. Utakuta kwamba ni historia ambayo inapingana na mafundisho sahihi ya Qur'anul Karim na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanasema wanavyoni katika Israiliyat. Israiliyat maana yake ni kwamba visa ambavyo vimeletwa na vimekuja kutoka kwa Banu Israil, ambavyo sisi katika sheria yetu tunaviweka katika hali tatu. Ikiwa vitawafikiana na Qur'an tunavikubali kwa sababu vimewafikiana na Qur'an. Ikiwa vitapingana na Qur'an na Sunna tutavikataa kwa sababu vimepingana na Qur'an na Sunna. Na ikiwa havijawafikiana wala havikupingana vitakuwa kati na kati, hatutoviamini bali tutavihadithia ili watu wapate mazingatio juu ya kisa hicho, lakini hakitoaminiwa. Haya maelezo anaeleza Ibn Uthaymeen katika vitabu vyake mbalimbali. Moja katika vitabu hivyo ni sharhi ya Riyadhu Salihin ya al-Imam an-Nawawi. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi ni kwamba katika mambo ambayo tumeyakuta huku Kilwa katika itikadi za watu walizonazo ni kwamba lile jimafia ambalo nilikuonyesha pale, lile ni katika jiko la huyo Uj ibn Unuq, kwamba alikuwa akitaka kupika anaweka msufuria wake pale, kisha baada ya hapo anapika chakula chake, kwamba hilo jicho lilikuwa refu na watu huku wanaitakidi ili jitu lipo, na kikweli wanaitakidi kwamba kuna bahari hapa sehemu ina kina kirefu sana. Yani hiyo ni itikadi ya watu wa huku, na wanaitakidi kwamba huyo Uj bin Unuq kazamia hapo. Umefahamu vizuri? Kazamia hapo kati na kati. Kwa hiyo baada ya kuzama hapo tena hajaonekana tena. Hii ni katika mambo ya itikadi ambayo tumeyakuta huku Kilwa. Ni kweli inasikitisha kwa kuta watu mpaka leo wanaendelea na itikadi kama hizi, kwa sababu si itikadi za sawasawa, lakini hatukuambia chochote sisi kwa sababu ndio ni wageni kusema kweli sisi huku. Kwa hivyo tunakwenda na mambo taratibu taratibu, insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia baadaye pengine huenda wakaelewa ukweli kuhusiana na itikadi hizi. Kwa hivyo hili ni jambo la pili katika mambo ambayo tumeyakuta huku Kilwa, na yanatupa mazingatio kwa kweli, namna gani tuendelee kusoma dini sana, tufuatilie vitabu sana, tufuatilie historia sana, kwa sababu watu wanazaliwa katika itikadi hizo na wanakulia katika itikadi hizo na wengine wanakufa katika itikadi hizo. Kwa hivyo itikadi ya Uj ibn Unuq si itikadi ya sawasawa, ni itikadi ambayo imeundwa na watu katika vitabu na wanavyuoni wameikanusha sana. Sasa imebakia jambo moja la tatu, insha Allah nitakuelezea baadaye. Naam, nilikwambia ndugu yangu kuna mambo matatu ambayo nitakuhadithia katika mambo ambayo tumeyapata katika safari yetu hii ya Kilwa, na tumepata mengi, lakini kusema kweli haya matatu ndio nimependa kuwapa faida baadhi ya ndugu zangu, kisha wapate mazingatio na wao kama ambavyo tumepata sisi. Kiukweli kuna jambo la kwanza, hili jambo la chumvi, kwa kweli tumejifunza mengi kupitia ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ni ile historia ya Uj ibn Unuq ambayo tumekwenda kule, ni mbali sana, kuangalia hizo athar ambazo watu wa huku wanaamini kwamba zinamhusu huyo Uj bin Unuq. Lakini jambo la tatu ambalo hili kidogo ndo limenichekesha zaidi, tulipokuwa asubuhi tunakunywa supu manake, tukaletewa samaki wa aina mbili, tukaona samaki wa aina mbili manake, tukaambiwa samaki huyu hapa wa aina fulani tulionyeshwa, tukaambiwa samaki huyu ndiyo samaki waliokula maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na wenyewe wana itikadi hiyo na hawana wasiwasi, maanake samaki wa Mtume, samaki wa Mtume wa maswahaba. Kisha tukaonyeshwa samaki aliyekula Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa itikadi za huku, nasema ili watu waelewe vizuri. Mimi na wenzangu hatuamini hivyo, tunaona kwamba ni mambo ya kiitikadi ambayo watu wamejijengea huku, na ukiwauliza wanasema ndivyo tafsiri za Qur'ani zinavyosema wenyewe. Sisi mpaka leo hatujapata kuona kitu hicho, lakini pengine ni kweli, insha Allah tutakaposoma huenda tukajifunza hayo, lakini mpaka sasa nasema hatujawahi kuona kitu kama hicho. Insha Allah huenda tukaona baadaye tukawapa watu mafundisho. Kwa hivyo watu wana itikadi hiyo. Kwa hivyo leo asubuhi supu tuliyokunywa leo ya samaki ni supu ya maswahaba kwa mujibu wa watu wa huku, yani samaki ambao walikuwa wanakula maswahaba. Insha Allah vijioni tumetoka huko, anaandaliwa samaki ambaye aliyeliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa itikadi za hapa. Kwa hivyo jioni tukirudi insha Allah kutoka huku shambani, sisi tunaita shambani huku, tutakwenda kunywa samaki, supu ya samaki aliyokunywa Mtume. Hii ni katika jambo miongoni mwa mambo ambayo nimeyakuta huku au tumeyakuta huku, yametuchekesha kiupande fulani na kutufanya kwamba kutupa himizo, manake kwamba elimu jamani, watu wasome sana mambo ya kuzaliwa, alafu tukakuta wazee na itikadi fulani. Haya mambo hayatoshi kuwa ndiyo kipimo cha dini. Watu wanatakiwa wasome sana vitabu na wahakikishe wanatafuta ilmu kutoka kwa wanavyuoni waliobobea, watu wa sunna, wale wenye raghba ya kufundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio watu tu ambao wanasema chochote bila ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni ufupi wa safari yetu ya Kilwa. Walillahi alhamdu, tumekuja tumeona mengi, mengine yanafurahisha, mengine yanachukiza, wala siwezi kuyataja hapa. Ni katika mambo yanayochukiza wala si mazuri kuyataja kwa watu wa Kilwa, lakini insha Allah tupo katika njia za kuwanasihi kidogo kidogo, maana ni tabia na mila za watu wa huku, huwezi kuzivamia moja kwa moja, wanaweza wakakufanya kitu wale ambao wana hasira mbaya au hawana ufahamu mpana, wana ufahamu mdogo wakakufanya kitu, kusema ukweli. Kwa hivyo tunakwenda nayo taratibu taratibu, huenda Allah kajalia ikapatikana manufaa kwa safari yetu hii, hata kama sio wote, lakini baadhi yao wakayawacha hayo ambayo ni mabaya, na yale mazuri yao ambayo tumeyakuta miongoni mwayo ni ukarimu, ukarimu wa hali ya juu. Watu wa huku wanapenda penda sana watu, hususan hapa tulipofika sisi kuna eneo moja linaitwa Pande. Hapo ndo mjini kabisa tumefika. Watu wana ukarimu, tumepokelewa kwa ukarimu wa hali ya juu, na Allah wazidishie juu ya hilo. Kwa hivyo insha Allahu taala natumai utakuwa umejifunza mengi kwa kipande hichi kidogo cha manufaa ambacho nimetaka na wewe upate faida, na nitakuomba uyazingatie sana haya. Kwanza, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia viumbe vyake na ulimwengu alioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, ni himizo la watu kusoma sana dini ili kuepuka itikadi ambazo hazina usahihi, lakini ni mambo ya kimila na desturi ambayo watu wanarithishana katika vizazi na vizazi. Natumai utakuwa umenufaika sana. Niombeni dua Allah ajalie turudi salama Zanzibar insha Allah. Kesho tunatarajia kufunga safari ikiwa mambo yetu yatakuwa vizuri, na kama sio kesho, kesho kutwa. Na baada ya hapo tutaendelea insha Allah na durusu zetu kama kawaida kwa wanafunzi wetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.